TV. Furaha Kiganjani.
WIZARA ya AFYA Zanzibar imetiliana saini mkataba wa makubaliano na Taasisi ya Hodari kwa lengo la kuimarisha sekta ya afya kwenye upande wa kuwajengea uwezo wafanyakazi. Makubaliano hayo baina ya Wizara ya Afya na Taasisi ya Hodari ni ya miaka 3, ambapo lengo kubwa ni kuwapatia mafunzo yatakayowasaidia serikali kupitia Wizara ya Afya kuzifuatilia taarifa zinazopatikana kwenye mifumo ya kidigitali ya Wizara ya Afya. Akizungumza baada ya utiaji saini makubaliano hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Mngereza Mzee Miraji amesema serikali imetoa kipaumbele cha kujifunza kwa watumishi wake ili kuendana na sayansi na teknolojia.
Juhudi ambazo serikali inachukua au Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni to strengthen digital health. Unaona, sasa wenzetu hawa wameona kuna umuhimu wa kuja kushirikiana na serikali katika mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kucapacitate watu wetu, na imekuwa ni taasisi ya kwanza ya digital health ya hapa Zanzibar ambao sisi Wizara ya Afya tunafunga nayo MOU, na wameweka mambo mazuri na ni mpango kazi ambao unaonesha mwelekeo wa digital health, na ndo partner pekee kwa sasa hivi ameweza kuwasilisha mezani kuonesha kipi anaweza akafanya kwa Zanzibar, unaona, kwa Wizara ya Afya ili kuunga mkono juhudi za serikali kwa ujumla.
Hapa Mkurugenzi Mkuu na Mkufunzi wa Taasisi ya Hodari Dr. Zeana Abdalla Hamidi ametoa ahadi ya kuwajengea uwezo wafanyakazi wa Wizara ya Afya na hospitali katika kuimarisha mifumo ya taarifa za afya kidigitali.
Nchi kama nchi inatumia taarifa za afya inazozikusanya ili kuboresha matibabu, kujikinga na magonjwa ya afya yaliyokuwa katika jamii, kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu usimamizi wa afya zao binafsi na afya ya jamii kwa ujumla, lakini pia kuenda pamoja na sayansi ya teknolojia iliyokuweko ulimwenguni juu ya mifumo ya afya ya taarifa za afya inavyofanya kazi, na huku tukijenga uwezo kwa wafanyakazi wetu kwenye digital health.
Mkuu wa kitengo cha usimamizi wa takwimu za afya kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Abu Yusuf Ismail, pamoja na Fatma Khatibu Haji ambaye ni mratibu wa mifumo ya taarifa Wizara ya Afya Zanzibar, waelekeza hayo.
Kama Wizara ya Afya tuna mpango mkakati wa kidijitali kuhakikisha taarifa za afya na huduma ambazo zinatoka kwenye hospitali, kwenye ngazi ya hospitali, hospitali za rufaa, hospitali za wilaya, lakini vituo vya afya, taarifa zake tunaweza kuzichakata vizuri na kuweza kufanya maamuzi ambayo yanalingana na hizo taarifa.
Na changamoto kubwa inaonekana kwamba kuna matumizi madogo ya taarifa ambazo tunazikusanya. Taarifa tunazo nyingi, lakini utumiaji wa hizo taarifa kwa ajili ya mipango pamoja na kufanya ufuatiliaji umekuwa sio wa kuridhisha. Kwa hiyo kuwepo kwa Hodari na ikashirikiana na wizara katika kujengea uwezo wa wafanyakazi kwa kufanya analysis za taarifa itatuweza kutusaidia sana.
Hii ni CHUM TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.